Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kukutana kuna episode ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na GIGY Money. GIGY Money bana ameweza kuona ile video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonyesha yule dada aliyechora majina ya Kajala pamoja na Paula kwenye mgongo wake. Na GIGY Money kiukweli yeye amechukizwa na hicho kitendo, anasema kwamba kwa kweli si issue ambayo ni ya kufurahisha, lakini pia haongei kwa kwamba labda ana chuki au ana wivu, hapana. Anasema kwamba sasa unapokuja kuchora jina la star yoyote, labda kwa lengo la kumfurahisha yule star, au yule star aweze kukutambua wewe ni nani, au yule star akuite ukutane naye, kwa faida ipi kwanza? Kwa sababu unachora kwa tafuta kiki, lakini kiki kumbuka ni ya muda mfupi sana. Lakini maumivu ambayo unapitia na kujidhalilisha ni ya muda wa kudumu. Umeona? Itafikia hatua labda utaamua kwamba lese, sasa acha nifute, na ukisema uifute bado tu ni maumivu yale yale tu, ni maumivu makubwa sana. Yeye anakuambia GIGY Money, hata akimwona mtoto wake Maila amechora jina la Diamond Platnumz atampiga vibaya sana, kwa sababu anaamini kwanza majina ya mtu huwa anabeba vitu ambavyo sometimes sio vizuri. Kwa mfano jina lake amesema kwamba kwa mfano mtu anachora GIGY Money, mimi labda amenichora jina langu, alafu mimi Gigi kila siku ni mtu ambaye anafanya vitu vya ovyo. Gigi ni mtu ambaye anatukana na watu Instagram, anafanya nini? Mwisho wa siku hiyo tattoo yako inakuwa inaonekana, yani yule mchora tattoo, alichora jina la Gigi na Gigi mwenyewe akili yenu ni moja, kwa sababu huyu mtu akili yake iko chenga, afu ndio mtu ambaye unamkubali, ndio mtu ambaye unampenda. Au anasema kwamba nimuone mwanangu amechora si jina la Zuchu, nitampiga sana kwa sababu ya nini yote. Yaani usilazimishe mtu akupende kwa sababu eti ya kumchora tattoo. Hata kama unampenda basi baki kwa secret yako kwamba mimi nampenda huyu binti, nampenda huyu msanii, nampenda huyu mwanaume hivyo, lakini sio kwamba eti ufikie mpaka hatua unatumia gharama kabisa, unaanza kuchora tattoo unaweka mwilini mwako, wakati majina ya watu yanakuwa na maana. Kuna majina mengine si mazuri. Kuna jina jingine kikweli linakuwa na changamoto, lina mamikosi na manini, afu wewe unaenda kuweka mwilini. Majina tu haya ambayo unayaona tu, si mara nini, mara keri, mara naje, yana matatizo yao, kila jina lina mabara yake. Kwa hiyo GIGY Money kiukweli ameweza kumuonea huruma dada na kusema kwamba amezingua sana. Na kama kweli alikuwa na nia ya kufanya hivyo, ni bora tu kabaki kwa asili yako, unampenda mtu na sio kwanza kuweka kwenye unachora matatu. Ametolea mfano Harmonize aliweza kuchora tattoo ya Paula pamoja na Kajala, lakini aliweza kuikava akaifunika ile tattoo akaweka rangi nyeusi. Lakini huyu hapa dada, majina ya Paula na Kajala ukiangalia ni marefu kweli kweli. Watu wakisema kama uje uifunike ile tattoo itachukua space kubwa sana, yani utajikuta unaumia mno. Kwa hiyo akwambia kwamba sometimes wa upendo huu jamani, tupunguze shobo kwa wasanii hawa ambao tunawaona kama vile ni watu ambao labda nikifanya hivi atanichukua, nikifanya hivi ataniongelea, nikifanya hivi. Mwisho wa siku ni unakuwa search, unatafuta umaarufu wa muda mfupi na ambao hauna faida yoyote kwako, kwa ni bora ukaacha kufanya mambo kama hizo. Tumsikize kwanza GIGY Money hapo, alafu tuone pia watu wanasema nini wengine kwenye comments baada ya hiyo video ya GIGY Money ikipostiwa akimshauri dada ambaye anatrend kwa kweli sasa kwenye mitandao ya kijamii na hiyo tattoo yake ya Kajala pamoja na Paula.
Mtandao sasa hivi kuna mdada ana trend ka post kajichora tattoo mbili mgongoni za watu maarufu na watu ni familia. Lakini siongei hivi kama nina chuki na mtu yoyote, ila yule dada namuonea huruma. Majina yetu yana stori zake. Ujue unachokiweka mwilini kitakuletea matatizo gani? Kwanza nianze na mimi. Yaani mimi jina langu ndakulichora litakusaidia nini wewe? GIGY Money, mitusi na ukula Insta inakuona mwilini. Mimi leo mwanangu sitopenda kesho nimkute kaandika jina la Diamond Platnumz, nitamchenjia. Sijui nimkute mwanangu kaandika sijui Zuchu anampenda, nitamwambia una kichaa. Huwezi kununua mapenzi ya mtu maarufu kwa kumwandika mwilini. First of all, huwezi kufanya mtu maarufu akawa karibu yako kwa sababu una jina lake mwilini, hilo chukua. Huwezi kumfanya mtu maarufu akutafute kwa sababu umejiadhibu. Let me say unajiadhibu mwenyewe, alafu unategemea mtu maarufu. Yaani sasa hivi tuseme eti Paula na Kajala akimpotezea yule dada, eti hata nini? Atakasirika au atakufa au? That is up to you. Wewe kama shabiki, why you draw a tattoo? Basi for love, kuna size za tattoo jamani.
Size za tattoo, lakini wewe umefanya labda for kiki, and kiki ni kwa muda mfupi, ninaweza kawa siku moja, lakini what you did is forever thing. Did you know that? Let's say Harmonize alichora tattoo mguuni, kaikava. So wewe pia utaenda kukava hapo, ni pakubwa sana, ni pakubwa sana.
Kama unataka kumsikia, anakuambia kwamba hata kama ikitokea Kajala amempotezea huyu dada au Paula amempotezea, kwa hiyo hamna shida yoyote, kwa sababu umetaka mwenyewe, yani umetaka mwenyewe, umetaka mwenyewe. Kwa Gigy anamshauri sana, anashauri pia watu wengine ambao wanafikiria kuchora tattoo, ambao wanafikiria kuchorwa tattoo na kuwafanya nini, si mara ujifurahisha kwa msanii fulani, anakuambia sio ushikaji, angalia kitu kingine ambacho ni cha kufanya, sio kung'ang'aniza kuchora matatu kama hayo. Sometimes unajaribu wewe mwenyewe, unajaribu mwenyewe, unabeba majina ya watu ambao hujui hata chimbuko lake ni nini. Kajala unajua ni nini wewe? Unajua zile. Huyo akasema kwamba sasa Kajala na Paula hivi kwamba sasa Kajala na Paula hivi wa kuwachola kweli. Sasa hivi watu wameona kujichola tattoo imekuwa ni issue ili wapate pesa. Huyu dada amefanya hivi ili aweze kutrend, ili aweze kuitwa labda na Kajala Masanja, lakini ndio hivyo msemo wa GIGYMONEY. Kajala hata kimpotezea hana chochote cha kumfanya kwa sababu hakuna magano yoyote. Umechora kwa upendo wako mwenyewe. Kajala hata kama akiamua kupotezea asimuongelee udada. Udada huenda akajisikia vibaya na akaamua kusema kwamba acha niifute, lakini ukifuta ndio inakuwa gharama ile ile na maumivu makali sana. Au ukisema kwamba acha niikave tu nisifute, niifunike, bado tutakuwa tu ni gharama na maumivu kama kawaida. Kwa sometime Gigy anakuambia usilazimishe msanii akupende. Kuna yule mwingine pia ambaye aliweza kuchora tattoo ya Jux na akaweka tarehe ya kuzaliwa ya Jux, hivyo hivyo tu the same. Kwa mambo yanakuwa ndio hivyo jamani. Harmonize pia lakini ni mapenzi tunasema. Kwamba alafu wana ustaa gani hao kwanza? Yaani huyo Paula na Kajala wana ustaa gani mpaka wa kuchora tattoo na watu jamani? Au tu ndo kuwaona watu ni matahila, sio? Kusema hayo maumivu ya kukava hiyo sehemu jamani itakuwa ni makali sana. Yaani wanajilazimishaga vitu vingine ambavyo hata havina maana yoyote. Mimi ni mchole Paula, hana chochote ambacho naweza akanishawishi, hana kitu chochote ambacho naweza nikafurahia kama Paula wewe ni mzuri, Kajala anasema nafanya nini, ana kitu gani hasa special hadi mimi nimchole tattoo kwenye mwili wangu, hadi awe na kitu ambacho ni special ambacho kinanishawishi, kinanivutia, au kinanifanya niwe inspired na maisha yake, ndio nitamchora tattoo. Lakini kama ndo hivyo tu kama Paula na Kajala walivyo, kwa kweli never ever siwezi kufanya hicho kitu hata siku moja. Utanisamee tu kwa kweli. Nasema Gigy umeongea ukweli kabisa na umemaliza kabisa yote ulioongea, yametosha. Yaani mastaa wengi hawajielewi. Halafu eti unaenda kuwachola, unachora tattoo ili uweje kwanza? Kujizalilisha tu jamani, hizo ni aibu ndogo ndogo ambazo mimi siziwezi kabisa. Siwezi hata siku moja kufanya vitu kama hivyo vya kijinga kiasi hiko. Kila mtu apambane tu na maisha yake. Nasema GIGYMONEY sometimes huwa anakuwaga real, yani nampenda sana Gigy. Ni mtu ambaye ni yupo real, ukizingua na kuzingua kweli kweli. Lakini kama usipozingua mtaishi fresh. Mimi nampenda sana Gigy, yupo very very real. Yani ni mtu ambaye ni mkweli, ni mkweli haswa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu baada ya GIGYMONEY kwa ametoa ushauri kwenda kwa huyu dada kwamba jamani, sometimes tuangalie na watu wa kuchola, na sio haina haja ya kuchora, unachora ili weje, ili inakusaidia nini ukimchora huyo mtu? Kwa sometimes tujiangalie jamani na vitu vya kufanya, fanya vitu vya muhimu, fanya vitu vya msingi, sio kuchora chora tu kila mtu anachora. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu, sina maoni gani? Au comment hapo chini tutano, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwenye kisha na vitu zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tuna baadaye endapo ja akibrace kwa taarifa zaidi.